Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu ili nikufahamishe breaking news zile ambazo tumezipokea katika meza yetu ya habari. Sasa kumelipuka, kuna vita vikali kati ya jamii mbili, moja ya Wasomali na ingine ya Wakamba, jambo ambalo limeweza kusababisha hali ya wasiwasi na taharuki kushuhudiwa. Sasa haya yote yamesababisha Wakenya kuaga dunia zaidi ya 7 kufikia sasa kufuatia vita hizi ambazo zinaendelea. Kama kuna wakati serikali ya Rais William Ruto inastahili sasa kuingilia kati na kusaidia hali ambayo imeanza kushuhudiwa ni wakati huu. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kulikuwa na maandamano siku ya Alhamisi ambayo yaliweza kutanda na barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Garissa iliweza kufungwa. Kwa nini? Kuna vita kati, vile inadaiwa, kati ya jamii mbili, moja ya Wasomalia na ingine ni ya Wakamba. Na sasa hali ya taharuki imeweza kushuhudiwa katika eneo la Mwingi katika kaunti ya Kitui. Kwa kile ambacho kinasemekana, hao wengine walianza kuandamana kwa ukosefu wa amani. Kuna kanda ningependa kuiweka hewani kwa sababu itaunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kusikiza. Ingawa kuna mwingine hapa anadai kwamba vita hizi ni kati ya Waislamu na Wakristo ambazo zinaendelea sasa hivi. Naomba tumsikize huyu mwanadada vile anazungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua na kukueleza yale ambayo yanaendelea. Lakini kabla nimweke, nashukuru kwa ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe na kando yake kuna kengele, washa kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Tusikize hii kwanza.
Murkomen, we don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. Hii vita si ya polisi na wananchi, hii vita ni ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu yule mtu anaua vijana wetu ni kijana Gurale kutoka Naivasha, Nakuru, Kajiado, anakuja kutuua sisi. Sisi hatujawahi enda Nakuru kushoot mtu. Wametoka pale wanachukua transfer, wanasema kule ni hakuna pesa, wanakuja kwetu, wakikosa pesa wanashoot vijana zetu wote, wanaelekana wanakuja.
Umesikiza vile anadai kwamba vita hizi ambazo zinaendelea sasa hivi kati ya Wakamba na Wasomali ni vita kati ya Waislamu na Wakristo. Jambo hili linastahili kuingiliwa kati na serikali ya Rais William Ruto ili kutuliza mawimbi kabla ya watu wengi kuaga dunia, kwa sababu kufikia sasa imethibitishwa kwamba zaidi ya watu 7 wameweza kuaga dunia, jambo ambalo liliweza kulazimisha Wakamba kuandamana na kufunga barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Garissa kwa kile ambacho wanasema ya kwamba ni ukosefu wa usalama wa kutosha katika kaunti ya Kitui. Sasa maduka ya Wasomali ambayo yapo katika mji ama Kitui mjini, Mwingi mjini katika kaunti ya Kitui zimefungwa, huku ikidaiwa kwamba zingine zimeweza kuvunjwa na kuvamiwa, ambapo kuliweza kushuhudiwa wizi mkali, watu wanaingia pale wanapora, wanaenda, wizi ambao uliweza kushuhudiwa. Na kuna supermarket ambayo iliweza kuvamiwa ambayo inamilikiwa na Msomali, jambo ambalo limeweza kusababisha taharuki na wasiwasi mkubwa ambayo inaendelea. Na taarifa zingine ambazo tunapokezwa ni wazi kwamba Wasomali wengine baadhi yao familia zao zimeweza kutorokea vituo vya polisi kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba ni kutafuta eneo ambapo kuna usalama wa kutosha. Na seneta wa kaunti ya Kitui aliweza kuonekana kwa kamera akidai kujua ukweli halisi wa mambo Mbona Wasomali wanawavamia Wakamba, huku akiuliza baadhi ya wazee kutoka jamii ya Wasomalia, akiuliza wakati aliwaendea na kuwauliza kwa nini wanaua watu wake ambao ni wa kaunti ya Kitui. Akatangaza waweze kuhama mara moja. Kwa hivyo vita hizi zinaendelea kukita mizizi ambayo inastahili kushughulikiwa na serikali ya Rais William Ruto, kwa sababu kwa kile ambacho sisi tunataka ni amani katika taifa letu la Kenya. Kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ameweza kutoa ombi kwamba serikali inastahili kushughulikia jambo hili, na ameomba watu wake waweze kuwa na utulivu wakati serikali itaingilia kati ili kusaidia kuleta amani katika eneo hili. Unajua sisi ni Wakenya na hatuna Kenya nyingine. Sisi tutaendelea kuwa Wakenya, hatuna mahali popote pa kuhamia. Tunastahili kuwa na amani katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo serikali inastahili kuingilia kati kama kuna ukosefu wa usalama wa kutosha, waingilie kati ili waweze kuleta usalama wa kutosha kati ya jamii hizi mbili, kwa kile ambacho kinasemekana kuna tofauti kubwa, na hayo ndio yanaendelea kushuhudiwa katika kaunti ile ya Kitui. Huku habari zingine tunaambiwa ya kwamba katika eneo lile la kwa Kamar kulishuhudiwa hali ya wasiwasi, huku wengine wakisema ngamia ziweze kuhamishwa kutoka jamii ya Wakamba mara moja. Inadaiwa kwamba hawa ngamia wanamilikiwa na Waislamu ama tuseme jamii ya Wasomalia. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia ili kujua ukweli halisi wa mambo kwa kile ambacho kinaendelea kati ya jamii hizi mbili ya Wakamba na jamii ile ya Wasomalia. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika jamii hizi mbili, vita kulipuka kati ya Wakamba na Waislamu, tuseme jamii ya Wasomalia. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ya kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye. Thank you for watching. Adios.